Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki kwa mwezi huu wa 4 ambao ni mwezi wako na Bwana. Wewe ndio utakayekubali mwezi huu uwe wako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata tusome katika kitabu cha Isaya. Isaya 52. Neno la Mungu linasema, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa. Hata ingia ndani yako mwezi huu, hata ingia ndani yako asiyetahiriwa. Hata ingia ndani yako adui aliyekuwa akikutesa. Hata ingia ndani yako mtesi wa maisha yako, Goliath wa maisha yako hata ingia. Maandiko anasema ujivike nguvu, uinuke, uache kukata tamaa, uache kusononeka, uache kuumia, uache kuona kana kama Mungu hayuko. Leo anazungumza na wewe asubuhi ya leo. Uamke, ujivike nguvu. Maandiko yanasema jivike nguvu, uvae mavazi yako mazuri, amka upake mafuta, amka uoge, acha kujikunyata hapo ulipo, acha kuchanganyikiwa na dunia na mambo yake, maana mkombozi wako yuko na ametayarisha. Na anasema yule mwovu, adui shetani, ibilisi, hao wachawi wanaokutesa, hilo giza lililokugumbika, linalokufunika, hata uoni mwanzo, uoni mwisho, uoni mbele, uoni nyuma. Maandiko anasema uamke, ujivike nguvu. Anasema asiyetahiriwa wala aliye najisi, jikungute mavumbi uondoke, uketi iye Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Amka hapo uliko. Bartimayo alipokuwa kipofu alikuwa akisubiri kudumbukizwa katika birika la Bethsaida ili atakate. Na kila wakati malaika alikuwa akija na kudumbukiza wengine. Lakini Bartimayo miaka 38 alikaa. Lakini aliposikia Yesu alipokuwa akipita, na alikuwa ameshasikia habari nyingi za Yesu na matendo yake makubwa, alikuwa akisema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Alikuwa akiita Yesu. Huko ndiko kuamka. Acha kulala ukiwaza, acha kulala ukisononeka. Ita jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu ya kukutoa hapo ulipo. Jina la Yesu lina nguvu ya kufungua hivyo vifungo. Jina la Yesu lina uweza wa kuondoa hiyo hali inayokutesa. Jina la Yesu lina uweza. Jina la Yesu lina mamlaka. Huko ndiko kuamka unakoambiwa. Amka uache kujikunyata, amka uache kusononeka, amka uache kuhuzunishwa, amka uache kunyamazishwa, amka uliitie jina la Bwana. Amesema kila aombaye hupewa, kwa maana kila atakayeita Baba, naye Baba ataitika nao Mwana, na kila aitaye akaomba Baba nipe mkate, Baba hawezi kumpa jiwe. Ni haki yako kuamka na kuita, maana unapolala hapo ndipo shetani anapoendelea kukunyanyasa, ndipo shetani anapoendelea kukuwazisha mawazo mabaya, kukupeleka mbali na Mungu, kukupeleka mbali na wokovu, kukupeleka mbali na Kristo. Amka uangaze, kwa maana nuru ya Bwana imekuzukia. Asiyetahiriwa hataingia kwako, wala aliye najisi hata kukaribia. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Imefika saa Mwashuri asikuonee tena. Imefika saa adui yako asikuone tena. Imefika saa adui yako asipambane na maisha yako tena. Kwa maana anasema mliuzwa Misri, mlikaa Misri katika hali ya utumwa. Ondoka katika utumwa asubuhi ya leo. Ninatamka neno la ukombozi. Ninatamka neno la kuinuliwa juu yako wewe ambaye umekata tamaa, juu yako wewe ambaye ndoa yako inasumbuka, juu yako wewe ambaye mahusiano hayakai, juu yako wewe ambaye umerithi roho za kwenu, juu yako wewe ambaye ukishika fedha hazikai mkononi, juu yako wewe ambaye biashara yako inayumba, juu yako wewe ambaye watu hawakuoni, you have a spirit of rejection. Leo ninasema na wewe, hautakataliwa tena, hautaonewa tena, maana asiyetahiriwa hataingia nyumbani Kwako, wala kilicho najisi hakitakukaribia, maana Bwana Mungu wa Israeli ni wokovu wako. Mungu akubariki unapoenda kusikiliza na kushare ujumbe huu ili uweze kufungua wengine waliokata tamaa. Amen.